Asante sana.
Hongereni kwa mchezo, performance nzuri kadri siku zinavyozidi kwenda. Una neno gani la kuambia mashabiki?
Tunaendelea, tunashukuru Mungu kwamba tumepata matokeo positive na tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata. Kwa sasa hakuna la kuongeza zaidi ya kushukuru support ambayo tumeendelea kuipata kutoka kwa washabiki wetu na namna ambavyo wachezaji wamejituma kuhakikisha kwamba tunacheza mchezo. Mchezo huu wa leo uko tricky kidogo kwa sababu tuna michezo mingi ambayo imeambatana. Kabla ya tarehe 12 tutakuwa tuna michezo minne ambayo ilikuwa leo wa kwanza tarehe 5, tuna mchezo tarehe 9, tuna mchezo tarehe 12. Kwa hiyo michezo imeambatana sana, lakini hata hivyo tunajipanga.
Unazungumza kwamba kuna ugumu wa ratiba katika hayo?
Hatuwezi kusema ni ugumu, ndio ratiba iliyokuwepo. Kwa hiyo sisi timu yetu itacheza. Tuna wachezaji wengi ambao tunaamini benchi la ufundi inawatumia kama unavyoona, wana alternate, wachezaji wengine wanapumzika, wengine wanagawana vipindi ili kuweza kukabiliana na hali kama hiyo.
Kuna shtaka lilipelekwa kuhusiana na mchezaji wa Young Africans Mohamed Damaro, na taarifa tumelizipata kwamba TFF wametupilia mbali shauri lenu. Pengine katika hili neno moja kutoka kwa mwenyekiti.
Wao wametoa taarifa ya kutupilia mbali shauri.
Shtaka lesi.
Hawakutoa taarifa walipopokea.
Ya kupopokea walipopokea tukuona taarifa.
Hawakutoa taarifa. Sasa ina maana hiyo inawezekana ikawa kuna mlengo ambao wao wako nao, lakini hapa sio mamlaka ya mwisho. Sisi tutaendelea kufuata taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa taratibu za Shirikisho la Soka Duniani FIFA na Shirikisho la Soka Tanzania. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuzungumzia chochote. Kwanza tutasubiri tupate hiyo taarifa kwa maandishi.
Tutarajie Simba wakienda kasi sasa.
Tupate taarifa kwa maandishi. Tunavuka mto tunapofikia.
Taarifa zijawafikia mwenyekiti.
Tunavuka mto tunapofikia. Yale ni mashtaka. Kwa hiyo wao wametoa taarifa yao. Sasa sisi tunataka kuona kwamba hicho walichokiandika au uamuzi wao waliofikiaje. Kwa hiyo tutakapopata ndio tutajua nini cha kufanya.
Mwenyekiti, tuko kwenye mzunguko wa pili wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Ni kwa kiasi gani bado mpo kwenye malengo ambayo mlijiwekea kabla ya kuanza msimu huu?
Sasa hivi sisi bado hatujamaliza mechi za mzunguko wa kwanza. Kama unavyoona hii mechi ya leo tuliocheza ilikuwa ni mechi ya kiporo. Na tutacheza mechi nyingine tarehe 9 dhidi ya TRA ambayo nayo pia ni kiporo. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza na tumevuka kwenye kuingia sasa kwenye mechi za mzunguko wa raundi ya pili. Kwa hiyo bado ligi inaendelea, kwa maana kwamba leo inaweza kuwa kama sikosei ni mchezo wetu wa 14. Kwa hiyo bado tuna mechi nyingi za kuendelea kucheza na kukusanya point. Sisi tunaamini zaidi katika matokeo ya mpira kiwanjani na hatuwezi kukadiria kwamba tunaweza au hatutoweza kuchukua ubingwa leo hali ya kuwa bado tuna mechi 15 za kucheza. Hao ambao wanajihakikishia ubingwa kabla hawajacheza ligi yenyewe, kutakuwa na mambo mengine wanayoyaamini nje ya mpira.
Pengine mwenyekiti, kwenye hili la usajili wa wachezaji, kuna taarifa pia tumezisikia nje kama ambazo zilianza hizi za Damaro. Ni kweli na nyewe kuna baadhi ya wachezaji mnataka kuwafanyia huo usajili
Usajili wa vipi?
wa kuwabadilisha uraia, kuwapa uraia wa Tanzania?
Sijawahi kusikia na siko kwenye nafasi kujibia mambo yanayozungumzwa nje ya taratibu. Hilo sijawahi kulisikia. Sasa hivi sisi tuna wachezaji ambao wako kamili na tutakapofikia wakati huo tutasema mchezaji gani ambaye tumempunguza, mchezaji gani ambaye tumemuongeza, na kama unavyoona wachezaji wanaoongezewa mikataba tunatoa taarifa.
Na ikitokea nafasi ya kuwapa uraia wa Tanzania, mnaweza kufanya hivyo?
Sio jambo ambalo tunalifikiria. Sisi tuko zaidi kwenye kusimamia utaratibu wa nchi na mambo mengineyo.
Lakini kwa walichokifanya Yanga ni sahihi, sema tu kuna baadhi ya sheria hawajazifuata.
Hayo ya kwa wao mimi siwezi kuwajibia.
Shukrani sana mwenyekiti.